Fungua Biblia yako kitabu cha Yoshua. Yoshua sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 9. Asante kwa ajili ya usiku huu na mkesha huu ambao Mungu umetukusanya hapa Tabata Liwiti. Ninauliza neema yako Roho Mtakatifu utakayoiachilia usiku wa leo. Baba, ninamfunika kila mtu aliyekuja kwa mkesha huu. Ninaomba wingu lako lisilokuwa la kawaida, e Bwana, likamfunike kila mtu, huyo aliyekata tamaa, huyo aliyevunjika moyo, huyo aliyeumizwa. Baba, ukalete faraja isiyokuwa ya kawaida inayotoka kwako Mwokozi. Baba, ninajikabidhi mikononi mwako, nitumie kama chombo upendavyo. Ninaomba e Bwana ukainuliwe sana usiku wa leo, nami ninashuka chini sana. Ninaomba unitumie tu kama chombo. Baba, okoa, ponya usiku wa leo. Ninamtisha huyo mkuu wa giza, mkuu wa mapepo, vita yoyote ya adui iliyoandaliwa katika ulimwengu wa roho, Baba, ikanyamaze kimya mara hii, na kambi ya maadui ikakose nguvu, bali Bwana ukatambe usiku wa leo. Baba, ninayakabidhi haya yote mikononi mwako, nikiomba na kuamini, tuseme amen. Andika ujumbe unaosema kutoka Misri kwenda Kanani, au kutoka nchi ya utumwa kwenda nchi iliyojaa maziwa na asali.
Mgeukie jirani yako, mwambie huwa tunatoka utumwani tunaenda Kanani yetu.
Hawa watu wanaitwa Israeli wakatolewa mikononi mwa Farao ambaye ndiye alikuwa anawatesa. Musa akaliongoza kundi akawa analipeleka Kanani, na wakati analipeleka Kanani, hili kundi linalopelekwa Kanani na Musa analotembea nalo, kuna wakati ambapo lilikuwa linavunja sheria ya Bwana. Hawa watu wanaitwa Israeli. Bwana aliweka mpango ndani ya maisha yao, aliweka maisha ambayo wataishi sio kama watu wa mataifa. Kitabu hiki cha Torati kisitoke kinywani mwako. Alafu jambo lingine anazungumza maneno yaliyoandikwa humu yatafakari mchana na
Mwambie jirani, unafeli wapi?
Ninapiga kwa moto, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, katika jina la Yesu. Dawa chini nyoka,